Ushakutana Jay Z?
Yes.
Jay Z.
Oh my God, I was so nervous.
Eh.
Lakini bahati nzuri nilikuwa simu interview. Alafu mimi na ugonjwa fulani ni kama ninampenda mtu au namuadmire mtu na nyamazaga.
Ah. Eh. Huongei. Unakuwa domo zege.
Yani completely. So I was just like, and he was so nice. He was like, "Oh my God, you're so pretty.
Eh.
Like, they had to put your face on MTV."
Eh.
Like, yeah.
Jay Z huyo.
I'm just like, "Oh my God, ataniua. Sasa sijui hata kujibu. Yani lugha kama inanipotea. Like, I couldn't even speak anymore.
I, eh.
It was horrible. But he was so nice. He was so, so nice. Very calm.
Yeah.
Nikamkumbusha kwamba walikuja Tanzania and he was like, "Yeah, Tanzania, beautiful country."
Ah, yeah.
Yani very nice guy, very diplomatic.
Eh. Sawa sawa.
Alafu hana yani majidai ya ajabu.
Mm.
No, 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 no.
Hajisikii.
Maybe pengine kwa sababu mimi nilikuwa backstage, if it's not anybody who's backstage.
Yeah. Yeah, sure.
So I don't know, he was great. Kanye was great.
Eh.
Kanye ndo alinipeleka mpaka kwenye kabati yake ya nguo, akanionyesha. Kipindi kile alikuwa ameanza kuvaa kile kisketi cha leather.
Ah. Yeah.
So he was showing me his outfits. It was so strange. Nikasema, mimi mtoto wa Arusha, Kanye West?
Kanye. Yeah.
Ndo hapo nikaanza kujifikiria like there must be something labda Mungu anajaribu kunionyesha, or if it's not something anajaribu kunionyesha, labda anajaribu kunifundisha kwamba look at these people and then look at yourself and then start to work.
Yeah, kweli kweli kweli. Mm. Mm.
Unajua, inanikumbusha kwamba yani kuna vingi ambavyo bado hujavifanya, lakini usijidharau because you're in the same room na hiyo hiyo hewa ambao wanapumua wao ndo unapumua wewe.
Kweli. Mm.
You know what I mean?
Sawa sawa.
So these are just lessons and building blocks. Naamini kwamba ilikuwa yani vitu ya kunifunza. Lakini kitu cha ajabu zaidi kwenye show, yani mimi ni mtu mmoja nikienda kwenye concert lazima nitoe machozi.
Mm. Mm. Eh. Kwani?
Kama msanii ana perform kweli, ule mziki unanitransport yani.
Eh. Unapata upako wewe.
Yes, upako.
Kama eh.
Yani kuna utakatifu fulani hivi, I don't know what it is. Yani nakuwaga natoka, yani niko pale kwenye concert nalia, that shit crazy. Machozi yananitoka. And that day, yeah, ilikuwa show ya Kanye na Jay Z, Watch the Throne, walikuwa wanafanya show ya pamoja.
Hiyo ni show ya Kanye. Oh, ah, yeah. Mm.
And at the end of the concert walikuwa wanafanya Niggas in Paris, that song walikuwa wanarudia.
Eh.
Na every city they went to, they would break the record of the last city.
Eh.
Hiyo city ambayo nilikuwepo ni LA, Staples Center, walifanya hiyo song mara 14.
Mm. Watu wanataka warudie.
Yes! Wana perform verse ya kwanza, ya pili, stop.
Anarudia tena.
Again, yes.
Eh.
Just when you think wamemaliza, wanaanza tena. It was so amazing.
Eh.
Best concert I've been to. Anyway,
Eh.
kitu ambacho nilijifunza in that moment ni kwamba there's no formula. Like people would have been like, "Ah, tunaboreka.
Yeah.
Why is he repeating the song again?"
Eh.
No, there's no formula. So I think nilikuwa najifunza vitu vingi kama msanii in that time.
Yeah.
And then I even got the opportunity kwenda kwenye after party.
Mm.
Kwenye after party ndo mapenzi ya Kanye na Kim yanaanza, lakini hawataki kuonyesha.
Ah, okay.
So I'm like, no, I check it out again.
Ukawa na uko
I was like, "What is this?" And it was so funny. But kuwa katika ule uwepo wa hawa watu nikajikumbusha kwamba even I am somebody na mi pia naweza.
eh. Mm. Kweli kweli.
So nadhani hivi vitu vyote Mungu alikuwa ananionyesha na kunitambulisha kwamba this is what you want to do.
Yeah.
Hivi ni vitu ambavyo utakutana navyo and you can do it too.
Kweli kweli.
So it was fun.
Safari yako ya mziki sasa. Ommy Dimpoz ana mchango mkubwa sana.
Yes, sana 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 sana.
Me and You ni naweza kusema ni miongoni mwa nyimbo zilizopigwa sana of all time kwa Tanzania.
Yeah. Of all time. I'm telling you, big song.
Hebu tuambie hiyo combination yako na Ommy.
Ommy alikuwa anataka kufanya kazi na mimi kupitia wimbo ambao amesikia kwa FA. Kuna compilation album ambao watu wa Clouds walitengeneza ya 20 Years of Bongo Flava.
Okay. Mm.
Na wakachukua classics wakazi remake na wasanii wapya. Nyimbo ambayo nilichagua mimi and niliomba, nilimwambia Joe, "Please, can I do this?
Okay. Eh. Eh.
Please, boss Joe, please, can I do this song?" Alikuwa anajua naimba.
Wimbo gani?
Wa Knock Knock.
Oh.
JD na Domoka, Mandojo na Domokaya.
No, Domokaya Mandojo. Yeah.
And so kwenye huo wimbo tulikuwepo mimi, Pipi, Mandojo na Domokaya wenyewe pamoja na Msao, kuna mtu mmoja na Msao.
Mm.
Actually it was just us, mi na Pipi na Mandojo na Domokaya.
Mm.
Oh my God. Yani kwanza kuwa kwenye studio na Mandojo na Domokaya was so like, oh my God. Yani mind you, mi ni mtu wa Arusha.
Eh. Yeah.
Wale ni wa Arusha.
Arusha.
Wamefanya kitu kikubwa kwenye mziki, wana mchango mkubwa kwenye mimi kuelewa Bongo Flava, kuelewa Bongo Flava.
Sana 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 sana. Mm.
So I'm looking at them, I'm like, "Oh my God, naingia studio na Mandojo na Domokaya leo."
Eh.
Yani wakaimba sasa, wana energy, wana mavoko, mzuka huo.
Eh. Mzuka.
I was like, ah. Anyway, nikaingia nikatia verse yangu, yani nikabadilisha kabisa, nikatia verse ya Kiingereza na Kiswahili. Hiyo song haikutokaga ever ever ever.
Aha.
Lakini nani huyu, I think Mwana FA alipata copy ya nyimbo.
Okay.
So Ommy anaponiambia, FA alikuwa anacheza huo wimbo kwenye speakers walipokuwa Fiesta. Alikuwa anaucheza huo wimbo. Ommy akausikia akamwambia, "Huyu msichana anaimba ni nani?" Ah, Mwana FA akamwambia, "It's Vanessa." Of course Mwana FA alikuwa anafahamu kwa sababu mimi nilishafanya nyimbo ya Money. Na nilikuwa studio mara nyingi na kina FA, kina AY, you know those are my friends sana, nilikuwa na hang nao studio sana.
Yeah. Mm. Mm.
Kupitia pia Salama J. So Ommy alikuwa afahamu, alivyosikia akasema, "I need her on my song."
Eh.
Akanipigia siku hiyo hiyo, nikamwambia, "Who are you?" Yani namjua, I'm like, ah, yeah, pozi.
Eh. Pause kidogo. Eh.
Of course hapo nataka kumdistract ili apate mtu mwingine, yani mwoga, yani kwa hiyo namletea pozi ili asipende kufanya nyimbo na mimi.
Oh, okay. Yeah. Mm.
But akang'ang'ania ng'ang'ania ng'ang'ania. Siku hiyo sasa natoka kwenye The Hit List, kipindi changu cha redio saa 4 za usiku.
Yeah. Mm.
Akaambia, "V, I'm here to take you to the studio." Moja kwa moja tukaenda THT.
Aha.
Nikatia vocal, it was so beautiful. I remember the first time nimesikia hiyo nyimbo, yani mpaka nikatetemeka. I was like, "Oh, this song is so nice."
Ndio mimi huyu kweli, yeah.
Yeah, I was like, "This is me?" Anyway, nikaondoka nikaenda kwenye show ya MTV Marekani. Next thing I know, Ommy kashaachia wimbo.
Eh.
Naona Twitter yangu tu inawika inawika, notification, notification.
Eh.
Nikasema, "Wow.
Uamini?
Nimefanyeje? Kama nimekosa."
Eh.
Yeah, I'm like, "What did I do?" Anyway, the rest is history. Nyimbo ni kubwa sana and I thank Ommy every day.
Yeah, kweli.
Yani ni mtu ambao ana mchango mkubwa kwenye muziki wangu na naamini kwamba tunahitaji watu kama hao katika maisha yetu.
Yeah, kweli.
Kila mtu anaweza akawa na kipaji, lakini anatafuta mtu wa kumsaidia kujiamini zaidi au kumwezesha kufanya kitu fulani.
Mm.
Na Ommy aliniwezesha kwa mchango mkubwa sana, namshukuru mpaka leo.
Sawa sawa.
Yeah.
Then ikaja Closer.
Yes.
Closer kidogo watu walikuwa umesha kufahamu. Okay, sasa tumsikilize kwenye wimbo wake wa peke yake, au sio?
Yes. Ehe, peke yake. Yeah. Yeah.
Vipi Closer?
I thought it was a beautiful song na tulikuwa tumeuandika siku nyingi sana and ulikuwa studio muda mrefu sana, so ulikuwa tayari kabisa.
Mm.
Basi tu sisi kutafuta mpenyo wa kuutoa. Nilipata criticism nyingi sana kwenye Closer, sana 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 sana, sio kidogo sana.
Sana. Mzungu sana.
Mzungu sana, nyimbo ya Kiingereza, kwanza hajui kuimba. Hey, hey, hey. Ah, I was like, "Oh gosh, nimejiingiza wapi huku tena?" And so I just said, "God, I know I want to do this. Sijui kwa nini umenipa nafasi hii, lakini I want to do it.
Mm.
So kwa nafasi hii nitatafuta njia, hata kama watasema as much as they want. Let me push, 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 push." Na ndio maana watu wanadhani nilianza kimzaa. Sikuanza kimzaa, nilikuwa nisha plan vitu vingi sana, but nilikuwa nahitaji nafasi, yani watu kuna wengi wanaimba, kuna wengi wana vipaji, kuna wengi wanatunga, kuna wengi wana produce, lakini hawana nafasi.
Mm. Kweli. Mm.
So nafasi hii nimepewa, what am I going to do with it? You know what I mean?
Yeah.
Ningeweza kuachia pale pale nikasema, "I don't want to do it anymore."
By the way, si una kazi, unatangaza.
Na kazi na mshahara, naishi vizuri, I don't want to do it.
Yeah. Yeah. Mm.
Ah, nikasema no, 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 because nilikuwa nimeshafahamu kwamba hicho ni kitu. The first day I performed on stage na Ommy, I knew I don't want to stop. You know what I mean? Yani, my life changed immediately. So I didn't want to stop. So ikabidi nikaze tu.
Sasa. So, siku ya kwanza unapigiwa simu. Vanessa Mdee tunakuhitaji kwenye show. Ulijisikiaje?
Ngoja nikumbuke kwanza ilikuwa show gani. Okay, no, nilifanya show nyingi sana za Naomi. Sana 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 sana.
Oh yeah.
So no, no.
Na uko unalipwa kama wewe? Okay.
No, because I didn't care about the money.
Mm.
I wanted experience.
Mm.
Nilikuwa nataka watu wanisikie, kwa watu wanione, waone kwamba huu wimbo una watu wawili, kuna Ommy na kuna Vanessa.
Mm.
Na huyu Vanessa anasimama peke yake kama msanii wa kike, unaona?
Yeah.
Nilikuwa nataka kuleta uzoefu. But later tukaitwa kwa show yetu ya kwetu wenyewe.
Mm.
But mwanzo ikabidi tuanze kujitengenezea matamasha wenyewe. Nikafanya mashow madogo madogo kwenye sehemu ndogo ndogo ili kutengeneza awareness, kuonyesha watu na hata mimi naweza kuperform nini.
Yeah. Yeah.
Nilioitiwa show yangu peke yangu ya kwanza, I was like, "You're gonna pay me?" Sikuamini. I was like, "Yeah." No, it was amazing.
Aje.
Nikamwita Msami, nikamwambia, "Msami, Kuna show tumeitwa, nahitaji msaada wako.
Mm.
Msami is an amazing dancer, choreographer.
Yeah.
Mimi napenda sana kucheza, lakini nilikuwa nahitaji mtu ambaye ana uzoefu kuniambia vitu fulani vinafanya kazi, these things work, these things look good, these things don't look good.
Yeah. Mm.
Sikuogopa kwenda pale kutafuta madansa, sikuogopa kwenda pale kutafuta ushauri. So nikaenda THT, nikarudi pale nikamwambia Msami, naomba msaada wako kwa hichi na hichi na hichi, na akanitafutia the best dancers ambao niko nao mpaka leo.
Mpaka leo.
Yeah, mpaka leo, na nimeongeza wengine.
Wow.
So
Ah,
tunajenga familia zaidi, yeah.
nice.